Nimeishi na watu wengi sana. Ila hii huyu MC Pilau ambaye alikuwa hamjui. MC Pilau ameshawahi kuongea na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Simu yangu mimi ilitumika kuongea naye Nay wa Mitego wakati anatoka Central. Bwana MC Pilau, MC Ruge akanipigia simu, bwana kuna simu utapigiwa, kuwa makini ya kiongozi, ila sikujua kiongozi gani. Napokea ile simu, anaambia unajua unaongea nani? Nikamwambia hapana, mimi Magufuli, na sauti yake naijua yangu ambacho nimekiandika. Hata ile simu niliyoitumia mpaka leo niko nayo nyumbani, nimeiweka tu. Mtu kama Ruge, wacha tuendelee kumuongelea. Event anazozifanya Ruge, sawa, watu wajifunze alikuwa anafanya nini. Yaani mimi nafanya hiki ni kitu kidogo, lakini ni kuanzia stage, kuanzia asubuhi nilikuwa niko hapa. Ndivyo alivyokuwa Ruge, alikuwa akifanya kazi, alikuwa anasimamia kitu chake kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ambaye ametukutanisha hapa leo ni Mr. Jackson bwana. Watu wengi mlikuwa mnamfahamu kama MC Pilau, lakini ana sababu zake ambazo tutazungumza katika story kwa nini kaamua kujiita Mr. Jackson. Bwana, hongera sana. Kwanza una watu wengi sana na of course mimi na wewe tumekutana nafikiri mara moja, lakini tumebond, tumekuwa marafiki na umeweza kunialika. Hii technique umejifunza wapi ndugu yangu?
Unajua sisi tunaishi mtaani. Tumeishi na watu baki sana kuliko ndugu. Kwa unapoishi na watu baki ni lazima ujue namna ya kuishi nao kiurafiki, na ndio maana kwenye shughuli yangu hii watu wengi wamekuja, ni kwa sababu hakuna mtu ambaye nimemlipa hapa. Wamekuja kwa urafiki tu, kwa upendo. Yeah.
Hii labda inakujengea picha gani ya baadaye kuwa na watu kiasi hiki?
Hii inaonesha sasa, yani ni kipimo cha kwamba unaishi na watu vipi. Yani hiki ni kipimo kidogo. Birthday sio issue kubwa sana. Ila tu nimefanya kwa kuangalia, je, nina watu? Nikifanya jambo nina watu, nimeona kweli nina watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimemshukuru sana Mungu watu waliokuja, na ni kipimo. Sio shida yangu ilikuwa sio birthday. Shida yangu ilikuwa kuangalia ni watu gani ambao niko nao. Yeah.
Tumehama kutoka MC Pilau tumeelekea Mr. Jackson. Kwa nini imekuwa hivyo ndugu yangu?
Wakati tunaanza kujitafuta ni wapi tulipo, tulijitafuta kwa kazi nyingi sana. Nilianza kwa kucheza show kama dansa kwenye mabaa, pia nikaja nikawa DJ, nikaja nikawa MC wa baa, nikaacha kuwa MC wa baa, nikawa MC nafanya promotion tu kwenye makampuni ya promotion, nikaacha promotion nikawa MC wa harusi tu. Kwa hiyo huko kote ilikuwa ni kujitafuta ni wapi naweza nikawa sehemu sahihi. Kwa hiyo tukawa tunatafuta na jina la kuweza kutokea, ndio tukapata MC Pilau. MC Pilau ikawa watu wengine wanalipenda, lakini kuna sehemu ukienda ukitambulisha MC Pilau kidogo ikawa
Inaleta mkanganyiko.
kwa sababu ya watu ambao nikaanza kuwa nao. Lakini kubwa zaidi ambalo nikafanya sasa MC Pilau abadilishe. Wakati anaapishwa Mheshimiwa Tulia Ackson, nilishiriki kwenye wakati sasa kwenye MC Pilau nilishiriki kwenye kampeni zake za ubunge kule Mbeya. Sawa, nilikuwa ndo MC kule, nikafanya shughuli nyingi. Kwa hiyo wakati anaapishwa bungeni alinipa mwaliko. Sasa nikajifikiria nikienda pale bungeni naenda kukutana na watu wa aina gani? Akinitambulisha hili jina itakuwa sahihi. Kwa hiyo nikaona jina la kutafuta marafiki wapya kutoka MC Pilau, nikaona acha nitumie jina langu kabisa, ni jina la babu yangu hilo. Nikasema sasa tuache MC Pilau tutumie MC Mr Jackson. Kwa hiyo sasa hata bungeni pale nikamwambia mheshimiwa jina langu hilo ni jina la kazi. Kwa hiyo jina langu ni Mr Jackson, na bungeni pale akanitambulisha Mr Jackson. Kwa hiyo nikaona sasa hapa ni kitu kikubwa. Kwa sababu mheshimiwa spika amenitambulisha jina hilo, basi wacha nilitambulishe kwa watu kwamba sasa hivi ni Mr Jackson. Yeah.
Pilau imefanya kampeni na Tulia na Mheshimiwa Tulia ambaye ni spika wa bunge sasa hivi. Pilau imefanya vitu vingi, MC Pilau amefanya vitu vingi, amepata marafiki, amepata nini. Kwa nini imekuwa rahisi rahisi hivyo kumwacha?
MC Pilau marafiki wake ni marafiki fulani hivi walinichukulia MC Pilau hata huko kwenye niliweza kuambia kwenye hizo kampeni, yani mimi nilikuwa ni yule MC wa, yani yule amshamsha, yani mcharuko, yani ile MC fulani hivi machachari. Sasa ametoka kule, sasa hivi tunaenda kwenye Mr Jackson Professional, ambaye akienda kufanya harusi hatofanya zile harusi tena za mtaani, atafanya harusi zile ofisi, yani zile ofisi harusi fulani hivi. Lakini pia nimeanza kuitwa kwenye mikutano ya viongozi, yani kufanya mikutano ya itifaki. Kwa hiyo tukatafuta jina, hata Mheshimiwa Rais siku inaweza kama mkutano wa itifaki, Mheshimiwa Rais yuko pale, MC Pilau kidogo inakuwa nani. Kwa hiyo tukasema acha itumike Mr. Jackson, itakuwa ni rahisi sana.
Hawa washikaji ni ndo gang yako hii, na wewe una gang saizi ama
Hao unapoona kwanza popote nilipo hapo, kama nilivyokuambia zamani nilikuwa dansa. Kwa hiyo bado naendelea kusupport makundi ya madansa. Kwa hiyo hata sehemu ninazoenda kufanya kazi yoyote, hata ya UMC wowote, huwa lazima niwe na madansa. Umeona? Kwa hiyo hawa ni madansa, lakini nawahusisha sana kuwatoa kwenye udansa. Sasa niko toka mimi nawasogeza kila sehemu ili sasa nao waanze kujifunza. Udancers ni kazi, lakini ni njia ya sanaa. Wasanii wengi ni dancers. Kwa hiyo ni njia sana. Kwa hiyo najaribu kuwakutanisha na watu wengi wapite hizo njia ambazo nimepita mimi. Yeah, na sio na makundi mengi sana. Yeah.
chochote ambacho sisi hatukifahamu ungependa kushare na sisi?
Ambacho mkifahamu, mimi nimeishi maisha mengi sana, nimeishi na watu wengi sana. Ila hii huyu MC Pilau ambaye alikuwa hamjui, MC Pilau ameshawahi kuongea na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Kama unakumbuka Nay wa Mitego, kuna kipindi alipataga wakati anatoka nyimbo yake Wapo, alikamatwaga. Sasa mimi simu yangu mimi ilitumika kuongea naye Nay wa Mitego wakati anatoka Central.
Eh bana, kivipi?
Yeah, wakati nilikuwa niko THT pale. Sasa wakati Nay wa Mitego amekamatwa, walikuwa waandishi wa habari, nilikuwa na mimi natafuta habari. Waandishi wa habari wanatakiwa waende pale Central kwa ajili ya kutafuta habari. Sasa wakati anatakiwa kuachiwa, nadhani marehemu Ruge ndo alikuwa ameongea na Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo akasema basi muagize mtu wako aende Central pale muda huu. Huyo mtu anayekutana naye Central ampe simu niongee naye kupitia mtu wako. Fasta fasta akajaribu kuangalia pale, akauliza watu ambao wako kule kwenye nani bwana, nani anaweza kaa mitaa ya nani, akasema MC Pilau yupo kule. Kwa hiyo Shaffih Dauda akampa namba yangu. Shaffih Dauda ndo alikuwa bosi wetu. Akampa namba yangu Ruge. Ruge anayo, akamwambia bwana MC Pilau, Ruge akanipigia simu, bwana kuna simu utapigiwa, kuwa makini ya kiongozi, ila sikujua kiongozi gani. Napokea ile simu, anaambia unajua unaongea nani? Nikamwambia hapana, mimi Magufuli, na sauti yake naijua. Sawa, umeshafika Central? Nikamwambia ndio. Nenda counter, mpe mkuu wa kituo. Ile simu yangu ikaenda kaongea mkuu wa kituo, yakatoka maelezo, Nay wa Mitego akatoka. Akasema akitoka Nay wa Mitego nakupigia tena niongee naye. Akanipigia tena wakati Nay wa Mitego ametoka, akaongea naye na akapewa mwaliko wa kwenda Ikulu kupitia simu yangu. Kwa hiyo ni historia ambayo mtu mwingine hawezi kujua, lakini kwenye maisha yangu ni kitu kikubwa sana sana sana.
Nei, kuanzia hapo mkawa marafiki au ilikuwaje?
Nay kabla ya hapo pia tulikuwa marafiki, kwa sababu Nay pia tulikuwa tumehaso pamoja Manzese. Tulikuwa marafiki, lakini urafiki wetu ulirudi upya baada ya hiyo issue. Yeah.
Hadi leo mnaongea fresh.
Yeah, ni mshikaji. Hata leo alikuwa hawepo, lakini naona amepata kidogo dharura. Yeah, kwa hiyo ni story, yani kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho nimekiandika. Hata ile simu niliyoitumia mpaka leo niko nayo nyumbani, nimeiweka tu.
Eh bana, sitaki iondoke.
Yeah. Haiwezi kupotea.
Eh bana, kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Umetubless, nafikiri watu watakuwa wameelewa zaidi na zaidi na zaidi. Labda neno sasa jingine la kuambia watu ambao wametizama birthday yako nzima, lakini pia wamesikiliza maneno mazuri ambayo umewaambia. Pia tuwaombee walale mahali pema, Boss Ruge na Mheshimiwa Rais Magufuli walale mahali pema, kwa sababu ni wamepita katika mazingira yako ama katika maisha yako. Chochote ambacho unaweza ukashare sasa na wananchi.
Kwanza mimi niseme tu leo, niwe muwazi tu leo. Mimi nafanya kazi na media, nahitaji EFM Radio. Mimi ni MC kwenye event zote unazoziona pale. Lakini niseme kitu kimoja. Mtu kama Ruge, wacha tuendelee kumuongelea. Event anazozifanya Ruge, sawa? Watu wajifunze alikuwa anafanya nini. Yaani mimi nafanya hiki ni kitu kidogo, lakini ni kuanzia stage, kuanzia asubuhi nilikuwa niko hapa. Ndivyo alivyokuwa Ruge, alikuwa akifanya kazi. Alikuwa anasimamia kitu chake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana anasema mpaka leo hivi tunasema jamani, event zinafanyika lakini zinafanyika kawaida sana. Ruge alikuwa anasimamia event zake kuanzia sifuri mpaka mwisho. Kwa hiyo ni mtu aliacha kitu chake, alikuwa anaanzisha kampeni na zilikuwa zinakuwa kubwa, zote zimekufa Watu waanze kufanya hizo show, sio lazima tu waite show watu, fanya vitu. Alikuwa anafanya kampeni na kuwa show, sio show tu. Unawaiteje watu show tu? Lazima uandae. Kwa hiyo ni watu ambao natamani kuwa kama yeye. Yaani natamani sana, naamini ipo siku.
Na mimi nakuona kwenye njia hizo.
Ya kabisa, kwa sababu natamani sana. Yaani nasema hivi, hayupo lakini nitaendelea kusema kwamba mimi bado naendelea kuishi kwenye ndoto zake. Yeah.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana, asante sana.
Barikiwa sana.
Asante.
Poa poa.